Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema kuwa serikali imedhamiria kuimarisha matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA katika taasisi mbalimbali za serikali kwa lengo la kuimarisha utoaji wa huduma katika taasisi hizo. Akizungumza katika hafla maalum ya utoaji wa tuzo kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndaki ya mawasiliano na teknolojia walioshinda katika mashindano ya matumizi ya teknolojia na ubunifu barani Afrika na duniani yaliyoandaliwa na kampuni ya simu ya Huawei, Waziri Mkuu amesema kuwa serikali imeona umuhimu wa kuwa na mikakati madhubuti ya kuimarisha matumizi ya teknolojia nchini, ikiwa ni pamoja na kuongeza idadi ya watumiaji wa mitandao ya simu pamoja na kuimarisha mfumo wa mkongo wa taifa.
Au kushiriki katika mashindano haya. Lakini vile vile nitoe wito kwa wananchi wote kutumia vizuri teknolojia hii ya habari na mawasiliano kwenye shughuli za uzalishaji mali na utoaji huduma katika sekta mbalimbali, kwani kwa kufanya hivyo utasaidia uchumi wetu pia kukua kwa kasi na kuwapunguzia wananchi umaskini pamoja na kuongeza tija katika ajira na maeneo mengine.
Katika hatua nyingine, Waziri Kassim Majaliwa amewapongeza washindi katika tuzo hizo ambao wamefanya vizuri na kuwakilisha taifa na kusema kuwa hatua hii bora inaonyesha namna ambavyo Tanzania wana uwezo mkubwa katika matumizi ya teknolojia. Katika hatua nyingine, Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Dr. Faustin Ndugulile amesema kuwa kuna haja ya wizara hiyo kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu pamoja na Wizara ya TAMISEMI kuhakikisha kuwa inaunda mtaala ambayo itawezesha wanafunzi kusoma na kujifunza zaidi masuala ya TEHAMA katika hatua ya msingi na sekondari, na kutoa wito kwa wabunifu kujitokeza ili waweze kupata fursa serikalini.
Kwa hiyo kwa vijana wabunifu, wizara yangu milango iko wazi, tunawakaribisha muda wowote, wakati wowote na kwa njia yoyote. Mimi ni waziri wa TEHAMA na kwenye TEHAMA nipo na mitandao yoyote nipo. Tunasoma, tunasikiliza na tutafanya hizo interaction, na tunawakaribisha sana katika ofisi zetu kuhakikisha kwamba mwanzo tunapoanza basi tuweze kwenda vizuri, kuhakikisha yale malengo ambayo tunakusudia yanatimia. Na
Kwa upande wake, Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako, mbali na kuwapongeza washindi katika tuzo hizo, pia amewataka wanafunzi hususan wa kike kujitokeza katika mashindano mbalimbali ya TEHAMA ili waweze kuongeza ujuzi na maarifa, hivyo kuongeza idadi ya wanawake watakaokuwa wataalam katika sekta hiyo. Awali, balozi wa China nchini Tanzania Wang Ke amesema kuwa serikali ya China itaendelea kuboresha uhusiano kati ya China na Tanzania na kusaidia kuwezesha matumizi ya teknolojia nchini, wakati mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Huawei nchini Frank Zhu akieleza kuwa kampuni hiyo imefanya mashindano hayo kwa lengo la kuimarisha vipaji na ukuaji wa teknolojia.
Chinese Embassy in Tanzania will also actively implement the consensus reached between our two national leaders, facilitate the integration of China's 14th five-year plan and Tanzania's Development Vision 2025.
A virtuous circle by not only providing ICT skills, but also offering global stage like ICT competition for youth to showcase their capabilities, which enables them to be more employable.
Ni miongoni mwa wanafunzi washindi wa kwanza katika timu hii, na anasema kuwa kujituma kwa bidii ndio kumefanya kundi lao kushinda na kuwa miongoni mwa wanafunzi bora duniani na Afrika kwa ujumla.
Imani kwamba Watanzania tuna vipaji. Yaani ukisema vipaji tu una connect, tuna akili. Yaani tuseme tuna IQ kubwa, tuna IQ kubwa. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa ni serikali au pamoja na wadau mbalimbali kuwekeza juhudi zao kwa vijana au wanafunzi wa vyuo vikuu, wanafunzi wa shule za sekondari katika taaluma mbalimbali, sio tu IT peke yake, kwa sababu vipaji tunavyo, akili tunazo, uwezo tunao. Kinachotakiwa sasa tu ni uwekezaji na mazingira au miundombinu wezeshi.
Kampuni ya Huawei imetoa tuzo kwa wanafunzi wa TEHAMA kwa wanafunzi chipukizi, washirika bora, wakufunzi bora pamoja na timu ya ushindi ya wanafunzi wa TEHAMA. Ibrahim Chawe, Mlimani TV, elimu kwanza.